Regional Security Team says it will employ various measures and techniques to eradicate the brewing of illicit liquor along River Chania. The Central Regional Commissioner, Wilson Nyagangwa, stated they will use all means to ensure the illicit business along the river, which borders Murang'a and Kiambu counties, is permanently stopped. He said this after the government relaxed some COVID-19 restrictions and scrupulous business people are back in the river to brew illicit alcohol, saying most of the unhealthy brews are consumed in the region and have affected many residents.
Kama shirika la NACADA tulikuwa tumeulizwa tupeane msaada wa drone ili kufacilitate tracking ya mahali hii kazi inaendelea, na nataka kuuliza maofisa wote wa usalama kwamba priority ipewe kwa kupigana na madawa na pombe haramu katika ile nchi hii, ili ndio tuweze kuachieve ile agenda ya serikali ya universal healthcare.
Kwa kufanya kazi na NACADA, shirika la NACADA ambaye ndio naangalia maneno ya hii vinywaji, wametusaidia kusaidia sisi katika kupata technology in terms of these drones kuangalia. Tumeshaangalia leo, ndio naona maofisa walimeamkia asubuhi na tumenasa quite a number of those staff. I want to appeal to those people wale wanafanya hii biashara.